Rapa nguli hapa Bongo Joseph Haule almaarufu kama Profesa Jay, hivi karibuni tulipata taarifa kuwa ni mgonjwa sana na yuko katika uangalizi wa madaktari katika hospitali ya taifa Muhimbili. Siku zilivyozidi kwenda, ghafla tuliweza kushuhudia video ya Profesa Jay akiwa katika hali mbaya ICU imesambazwa, huku Mange Kimambi kuonekana kuipata bila kujulikana nani aliyerekodi wala kumtumia. Japo uchunguzi ulianza mara moja, huku watu wengi walionekana kuumizwa na tukio au jambo hilo, kwa kuwa ilionekana sio utu. Hiyo jana jeshi la polisi limeweza kumkamata mtu aliyesambaza hiyo video kama jeshi la polisi lilivyoeleza.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa tatu ambazo zinahusiana na vitendo vya kihalifu, lakini vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria za nchi hii. Taarifa ya kwanza inahusiana na matumizi mabaya ya mitandao ambayo yanaangukia kwenye baadhi ya vifungu vya kisheria ambavyo mtu akitenda kinyume na sheria hiyo, basi anaweza akakamatwa, akahojiwa na ushahidi ukakusanywa, na ofisi ya mashtaka ikiridhia, basi mtuhumiwa anaweza kufikishwa mahakamani. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam wiki hii kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, linawashikilia akiwemo mtu mmoja ambaye amejulikana kwa jina la Samuel Muhina. Huyu ana umri wa miaka 31, ni mwandishi na mkurugenzi wa mtandao wa kijamii unaojulikana kwa jina la U-Turn Collection. Huyu ni mkazi wa Temeke. Yeye amekamatwa na wenzake 13 kwa tuhuma ambazo zinachunguzwa za kusambaza video katika mtandao wa kijamii. Video hiyo imesambazwa kinyume cha sheria, huku ikiwa inamuonyesha mmoja wa wagonjwa wakiwa katika chumba cha watu mahututi.
Endelea kufuatilia Kismaty TV ili tuendelee kukujuza kwa yatakayojiri kwenye kesi hii.